Wetu tunaweza kuitatua. Kwa hiyo hizi zilizoko hapa ni hatua mbalimbali ambazo tulizipitia katika uandaji wa shamba. Kama unavyoona hapa, mara ya kwanza shamba lilikuwa ni msitu na vichaka vizito ambapo singeweza kufanya chochote. Lakini baada ya hapo tulianza kazi ya kufyeka. Na hapa tulitumia bulldozer. Kama unavyoona mashine iko shambani inaanza kusafisha eneo. Lakini baada ya hapo, hatua ya tatu, shamba linaonekana limeshafyekwa. Na baada ya kufyeka, maana yake kulikuwa na magugu na miti, tukaanza zoezi la utoaji visiki ili liweze kukaa vizuri. Baada ya hapo, hatua ya tano, wataalamu waliingia shambani. Zile barabara ulizoziona haikuwa kazi rahisi. Walipambana kuhakikisha kwamba barabara zinapatikana. Mimi mwenyewe nilivyoingia kwenye ile shamba nilishangaa kwa sababu hawakuwa na GPS. Walikuwa tuna hii miti unayoiona wanapanga, lakini barabara zikanyooka. Baada ya kuhakikisha kwamba barabara na miundombinu yote wameiweka sawa ya uingiaji shambani, basi mashine ikaingia kwa ajili ya uchorongaji wa barabara. Maana tayari site plan imeshakaa sawa. Tukachonga barabara. Baada ya hapo barabara zetu zikaanza kuonekana kama unavyoona hapa. Baada ya barabara hizi kukaa hivi, tukaingiza trekta kwa ajili ya kulima zile ploti.
Mimi naitwa Mr. Dennis Mgaya Nyakisinda. Umongoreme. Umongo? Hapo vipi? Cha pili, nilikuwa ndio afisa kilimo wa mkoa huu. Hapo vipi? Huyu mtaalamu wenu ni mwanafunzi wangu. Hapo vipi? Kwa hiyo nilishusha maneno, unayonaje? Basi ndio yaondoka hapa. Mimi kama mwenyekiti wa CIA wa mkoa, mwenyekiti wa chemba ya biashara, wakulima na maana wavuvi, wafugaji, wambuzi wa kila kitu pamoja na viwanda. Mimi ndio mwenyekiti wake. Sawa jamani? Sasa kwa nafasi kama hii mimi naomba nitoe ofa kwa ruhusa yako mwenyekiti. Ofa ya kwanza, kikundi cha utamaduni naomba tukiandikishe kama mwanachama na kiwe kikundi cha utamaduni cha mkoa cha TCCIA. Kiwa na wageni, sisi tunafanya kazi kwa vikundi. Tutaona namna ya kusaidiana, namna ya kuwezeshana waweze kwenda mbele zaidi, lakini sharti wawe wanachama. Ofa ya pili, wale wajasiriamali wale, naomba wawe wanachama kama kikundi. Wakina mama mnasikia? Mtakuwa wanachama wa TCCIA wa chemba ya mkoa, sawa? Tutaona namna ya kusaidiana kuendeleza fani yenu. Ofa ya tatu inaenda kwa wengi. Hapa si kuna wakulima, hapa si kuna wafugaji, vikundi vyote, lakini tutaona namna tutakavyoenda kivikundi. Umenielewa? Sisi tunawaunganisha na sehemu mbalimbali, lakini tunawaunganisha katika vikundi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nitakuomba mtendaji, kwa kushirikiana na mkurugenzi, kwa sababu yuko eneo hili, liwe ni eneo la mfano kweli, kuwe na vikundi wanaita clusters au makundi grupu, ambayo tutafanya kazi na sisi TCCIA. Tumeelewana? Mimi baada ya kusema hayo niseme kwamba ninashukuru kwa kazi nzuri unayoifanya na umefanya shamba darasa ambalo liko barabarani. Tutaendelea kuungana mkono na huyu tumemfahamu sisi, nimemfahamu nikiwa afisa kilimo wa mkoa. Ni mpiganaji na ni mtu mbunifu sana, naomba msapoti sana. Lakini kabla sijamkaribisha, tunafuata protocol.